Kuwa mbadala wa nini? Wa matendo. Yaani kuna watu hao wana hisia kwamba sasa unabadilisha, unasisimka tu na mambo, lakini hauchukui hatua yoyote. Unafundishwa sasa hivi hapo unafurahia, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo wewe ni hisia, na wengi ndio hivyo. Na imani yetu katika Mungu haijengwi katika hisia, haijengwi jinsi unavyojisikia. Ndio maana wengi wanaona Mungu amewaacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Ni mtu anamwacha nani? Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe ndio unamwacha Mungu. Kwa hiyo unaona unapokuwa kwenye shida, unaona kama Mungu amefanya nini? Kakuacha. Ukiona mambo mazuri unakuwa na excited, unashangilia. Kuna wale wimbo walikuwa wanaimbaga zamani wale Wahindi, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi, una mambo baba we, mwisho wa mwezi, si ndivyo? Watu wanabadilika, si ndivyo? Kwa sababu fedha imeingia tarehe siku hii. Kama yani hata mwendo wake ikifika mwisho wa mwezi, mtu anapotembea mwendo wa mwisho wa mwezi unakuwa nini? Kwa sababu amepata hela. Huo wimbo una maana sana. Kama ukipata hela unakuwa na furaha. Ukipata una hela unakuwa una furaha. Halo, mimi ni sasa hivi nimemweza shetani. Hayo ndio wewe fanya unachofanya, mimi na furaha yangu iko pale pale. Iko pale. Juzi muona hapa jengo lilipoanguka, wala mtoto wa watu yuko nini pale pale. Najua kuna kitu hapa kizuri ambacho Mungu anataka kufanya. Haleluya. Kwa mfano jengo hili pale liliposhuka, nyewe muelewe, acha kuangalia, acha nao, niangalie. Haleluya. Maana yake kama Mungu asingeleta hii mvua wakati huu kidogo tu ikanyesha, mvua ikanyesha kidogo, pale ikashuka, alafu tukaweza kubadilisha mbao. Kama ingenyesha mvua ile mwezi wa 10, tumeshakaa vizuri kabisa, tuko tumerelax. Maana yake mvua ingenyesha, ina maana ingeshuka hiyo na mpaka na paa lote lingefanya lingeshuka, yamkini mpaka watu wangefanya nini? Wangeumia, labda wengine wangefanya nini? Wangekufa. Sasa lakini sasa hivi iliposhuka imetusaidia kuona hivyo na tukaboresha. Lakini utaanza kulia, Mungu umeniacha, umekuwaje? Mungu ulikuwa wapi? Mungu hujaona. Shetani sema sio kila kitu kumlaumu shetani. Biblia hata shetani hayupo. Haleluya. Wewe hisia zako za kusababisha kama mimi zamani nilikuwa nikienda kuomba nisiposema naona kama sijaomba kabisa. Yaani hapa Mungu, uwepo wa Mungu haujashuka. Sasa hivi najua hata nikifunga macho tu hivi, haleluya, ananisikia hata nisipopiga kelele ananisikia. Haleluya. Kwa mpaka uone mimi kwambia watu wengine wanavolia kanisani sio kwa sababu wanamlia Mungu. Wewe mwingine amekaa kwenye chumba kimoja na baba mwenye nyumba anamwambia ukipiga kelele na kufanya nini na kuhamisha. Kwa hiyo akitoka nyumbani huko, aidha amegombana na mume wake, aidha mambo yamekuwa magumu, hana hela, umeangalia hela imekataa, kila kitu hamna chakula, sasa unaangalia, alafu umeachiwa buku moja na unapiga mahesabu. Unaona hapa jamani nitafanyaje? Unatafuta kona moja kwenye kanisa kule, kama unakuja nyumbani umeshukuru. Mungu, Mungu, jamani, Mungu nitafanyaje? Mchungaji anasema, mwanangu amejaa roho. Hauna chochote, anawaza buku hilo atalifanyia nini? Hajapata nafasi ya kulia nyumbani, analia kanisani. Kwa hiyo hatuongozi na hisia. Haleluya tena. Sema amina. Hatuongozi na hisia zetu. Yuko mtu mmoja akamlalamikia Mungu, akamwambia Mungu, Mungu napokuhitaji ndipo ambapo unaponiacha. Alafu unaponiacha sasa inakuwa mbaya. Mungu akamwambia, sababu alikuwa Mungu alimuonesha kule kwenye kwenye snow, ukitembea unaona miguu, alikuwa akitembea anaona miguu minne. Anaona miguu minne, akitembea anaona miguu minne wakati ambapo kulikuwa kuna raha, anaona miguu minne ambayo ilikuwa ni tafsiri ya miguu ya kwake na miguu ya nani? Ya Mungu. Kaya anaona wakati wa raha Mungu yuko naye, naimba mapambio, haleluya, anashangilia, haleluya sana. Nimemuona, au wimbo unaopenda, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana.
Mguse kama usiongozwe na hisia. Kama watu wengi wanaongozwa na hisia, ndio unakuta kuna siku anashangilia, kuna siku anafurahi. Siku ambayo anakula samaki anafurahia, akila dagaa ananuna. Unamnunia mume wako, unanunia watu, unamnunia hata mhubiri anapohubiri hapa unamnunia. Kwa nini